Uwepo wako ni nguvu yangu, uwepo wako ni macho yangu, uwepo wako ni nguvu zangu, nasikia uwepo wako.
Nasikia uwepo wako, nasikia uwepo wako, nasikia uwepo wako ukishuka juu yangu.
Haleluya Bwana, oh, nasikia uwepo wako Bwana ukishuka, uwezo wa kuponya unateremka, uwezo wa kusamehe unateremka, nguvu zako zinashuka. Nasikia uwepo wako Baba, nasikia nguvu zako zinashuka, nazisikia saa hii zinateremka kwa watoto wako wa kike na wa kiume. Oh, haleluya Bwana, uwepo wako Bwana,
Nasikia uwepo wako, nasikia uwepo wako, nasikia uwepo wako ukishuka juu yangu.
uwepo wako ni nguvu yangu, uwepo wako ni macho yangu, uwepo wako ni nguvu yangu, nasikia juu yangu,
Nasikia uwepo wako, nasikia uwepo wako, nasikia uwepo wako ukishuka juu yangu.
nasikia, nasikia uwepo, nasikia uwepo katika madhabahu nitakuabudu, katika mlima huu nitasema nawe.
Katika madhabahu hii nitakuabudu, katika mlima huu nitasema nawe.
Katika madhabahu hii nitakuabudu.
Na wewe dada unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Anastasia.
Ndiyo, ulikuwa na uvimbe.
Ndio.
Niambie, baada ya maombi nini kimetokea?
Uvimbe haupo tena.
Na ulikuwa asante. Yaani wewe ulikuwa unajua unao uvimbe.
Ndio. Na miaka 6 sasa.
Miaka 6.
Ndio.
Huo uvimbe ukiwa tumboni ulikuwa unasikia
Yaani ilikuwa inakuja linanibana hapa. Likishanibana yani unashindwa hata kufanya kazi. Kazi yako ni kulia tu.
linakubana tumbo.
Linanibana, tumbo linakuwa kubwa kama vile una mimba.
Amen. Nyosha mkono. Mungu hataki uendelee kulia. Uvimbe wa mapepo, hewa ilikuwa imejazwa puto tumboni la mapepo la kukufanya usifanye shughuli zako. Hiyo hali haitaendelea tena. In the name of Jesus.
Kwa majina naitwa Lea.
Ndiyo.
Nilikuwa na uvimbe umenisumbua, ndio umenisumbua muda mrefu sana.
Tumboni muda mrefu sana,
Nilienda hospitali wakaniambia nitafute 700,000 nikafanyiwa operation.
700,000.
Ndio.
Alienda atafute laki ngapi?
Na kila nilipokuwa nikienda naambiwa kwamba damu haitoshi, nenda kaongeze damu kwanza ndio urudi.
Na hiyo imekaa muda gani haya mateso?
Miaka 8.
Miaka 8 uvimbe unasumbua,
Nilikuwa napata shida sana mguu mmoja huu, kuna wakati mwingine napata paralyze kabisa.
kwa sababu akale ka uvimbe kanakukandamiza nyonga.
Ndio.
Nyosha mikono yako, sema asante Yesu kwa uponyaji katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa uponyaji. Katika jina la Yesu, mimi ni mzima.
Mimi ni mzima, nikae kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Adela Honorati. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kufika mahali hapa. Namshukuru baba yetu Nabii Samson Mboya.
Ulikuwa na shida gani na Bwana amefanya nini?
Miguu inawaka moto, mwili mzima unawaka moto. Kuna muda ilikuwa inafikia, yani nachukua maji naweka kwenye beseni na chumvi naweka miguu mpaka asubuhi. Lakini nilipofika mahali hapa ndio nikaja kukutana na baba. Baba ameniombea, nimepona. Ndoa yangu ilikuwa ni misukosuko, sasa hivi ndoa yangu tuna amani, naishi na mume wangu kwa furaha. Namshukuru Mungu. Neno ninalowaambia wana wa Mungu, mumwamini Mungu. Mungu anaponya, muwe na imani. Imani ndio imenifanya nifikie mahali hapa.
Kwa hiyo miguu sasa hivi haiwaki tena moto,
Haiwaki moto, kichwa hakiumi, sisikii maumivu yoyote.
kichwa hakina maumivu, miguu haiwaki moto.
Kichwa hakina maumivu, miguu haiwaki moto.
Namshukuru Mungu na namshukuru baba yetu, Baba Nabii Samson.
Na ndoa imetulia.
Ndoa imetulia, hamna kelele, tunaelewana, tunasikilizana. Mungu anatenda na Mungu anaweza.
Majina naitwa Happiness Daniel.
Unaitwa Happiness Daniel, unatokea wapi?
Kutokea Shilabela.
Shirabera. Ndio. Na wewe?
Mimi nilikuwa na uvimbe, yani nikilala kama vile mtoto anacheza. Hata kwamba huna ujauzito.
Wewe ukafikiri mtoto, kaenda kupima mtoto.
Ndio.
Kufika kwa mzee hakuna mtoto.
Hakuna mtoto wala hakuna dalili ya mimba.
Wala hamna dalili ya mimba.
Ndio.
Sasa baada ya maombi nini kimetokea?
Baada na nimekuja kanisani nasikia yani kitu kinacheza, lakini tu nilipoanza kucheza si kwa nini na uliponiombea baba, yani nimepona kabisa.
Kwa hiyo wakati amekuja na akoka mchezo kitenesi kinarukaruka tumboni. Ameimba sifa, amemaliza sifa, tumeanza maombi, kitenesi kimeisha. Kwa hiyo hapo hamna kitu tena sasa.
Yaani
Aliyeponya ni nani?
Yesu kaponya.
Maana mnasemaga
Upendo wa Mungu za uzima.
udumu milele. Njema, karibu.
Asante.
Na wewe uko unasumbuliwa na nini?
Mimi nasumbuliwa kama miaka 3 hivi, kitu kinacheza tumboni kama mtoto.
Miaka 3. Kama mtoto, miaka 3.
Ndiyo, Miaka 3.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi haya naona kitu
Kwisha.
kimeisha.
Okay. Nani ameponya?
Yesu.
Neema ikae kwako katika jina la Yesu.
Sita.
Anita, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa na uvimbe tumboni.
Uvimbe tumboni. Ulikuwa na uvimbe tumboni?
Nilikuwa na uvimbe hapa, nilikuwa nalala, nasikia tumbo limevimba.
Huo uvimbe ulikaa kwa muda gani?
Ndio 2020.
Tangu 2020, miaka 4. Na baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi nisikia moto unawaka huku, waka, ila kwa sasa hivi nimefanya hivyo.
Unasikia moto unawaka. Kwa hiyo sasa hivi ukitafuta huoni tena.
Nilikuwa sifanye hivi tumboni.
Ulikuwa ufanye hivyo. Lakini baada ya maombi ukaona moto unawaka, sasa hivi unafanya kabisa.
Moto